Bro, wacha nikwambie kama kuna kitu nakuwaga nime lose track. Unajua mi hata sionagi hii show most of the time. Kwanza hata tusiongee sana. Acha tukaribishe.
Ngoja, mbona ujisupport? Mbona uonagi issue?
Sionangi, okay, of course naonanga, lakini juu najua kila kitu kila mtu atasema. Najua, like nakuwaga hivyo msharp.
Mi kwanza wacha nikwambie my best part kwa issue, hata nilikuwa naambia Mlami. Ni ile venye inaanzaga alafu unaona ki ad.
Manze.
Walai tena.
Ama wewe haifurahishagi wewe?
Mi hunibamba.
Alafu sasa unajua tunakuwaga tu tumezoea kuskip ad. Hii msiskip ad zetu.
Eh, but then msiskip ad.
Hatuskipigi.
Yeah.
Msiskip, tunazitegemea.
Unajua kitambo vile Instagram ilikam. Ukilike picha yako alikuwa anasema hiyo ni masturbation.
Yes.
True, true.
Unakumbuka?
True.
Sasa lada ndo maana huyu jamaa awachigi show zetu.
Hebu kabla tuendelee zaidi.
Wala.
Leo tuko na guest hapa. Tukajipiga intro. Naona set venye safi, si kamera ni yeye.
Kwanza kidogo before ajiintroduce, wamama wanalia na kushaga meno.
Acha sasa wababa walie sasa.
Sasa wababa walie.
Hi guys, naitwa Kathy, Kathy Glamorous, and yeah, so today nimekuja kugrace nini yenyu, podcast yenyu. I hope like get to vibe with you guys, and yeah, before I forget, you can check me out on Instagram. My Instagram page is Kathy Glamorous, and I deal with skincare, beauty, and also I'm an actress. So yeah.
La, la, la.
Karibu sana, karibu sana Unspoken Logic.
Umesikia amesema glamorous, ana glam.
Oh yes.
Bana. Nimeweza sana, karibu sana Unspoken Logic. Bana. You're welcome here.
Manze. Na Chalo alienda leo kurusha mawe nini?
Unasemaje pia?
Ameenda kutumiwa na baba nini?
Ameenda kugain strength sahi.
Oh, ameenda kuja.
Najua tulimwona king'oa ile reli. Haukuona?
Sasa lazima apige recovery.
Ndio amepiga recovery. Unga.
Karibu set yetu, we talk a lot of nonsense, bullshit and all that together without sense.
Lakini tunaongelea vitu zenye watu wanaogopa kuongelelea.
Mixed up, but tunaongeleaga vitu watu ogopa kusema. Na zile vitu ziko tayari tunazichambua kwa nini iko hivyo.
No, I see.
So tunafurahia uko hapa, tutasikia input yako.
Sawa, kaende kaende basi.
Kaende sana.
Unajua venye tumesema hiyo story ya Chalo.
Na tumekosea sana kupea kitu ya kukunywa.
Walai naikunywa haraka ninaogopa.
Bana.
Sijui kama mtano unaonanga ukienda club hivi.
Sponsor anashindwa sasa nitatoa glass ngapi? Kwa show moja.
Sponsor atazusha.
Bana.
All in all nilikuwa nasema venye tumesema Chalo ameenda nini? Ameenda maandamano.
Maandamano.
Do you think kusema tu ukweli Wakenya kidogo tunatumiwa na our politicians?
Ay, bad.
Like we are too good to be used every single time.
True.
Ama we are just stupid. Ama ni nini inaendelea?
We're not good, we're just stupid.
We're just naive, stupid, idle.
We're stupid.
Juu mi najua wase wapoa huko like kama tungekuwa wabaya tungekubali kutumiwa hivyo. Mi naona we are too good to an extent
Nice.
Hapana.
tunatumiwa na hawa si. Because akikwambia fanya hivi, you know you in your heart you're fighting for the right purpose. Because wacha nikwambie, opposition inapigania election na wase wanapigania inaitwa nini?
Unga.
Livelihood, unga na nini. So kuna vita mbili zinaendelea hapa zenye hazi make sense.
Economy.
So maybe huyu anatumia huyu vibaya. Sijui kama mnaona hiyo vibe.
Anatumia mayouth vibaya, si ndio?
Mi I think hata ni chance tujapata ya, I think sijui kama Wakenya wameongea. Juu conversation inaanza na Wakenya na inaisha na Wakenya. Like sijasikia Mkenya mimi, like sijasikia common akiongea.
Kama una too serious akibonga.
Common anamaanisha maskini. Sababu
Akisema shida iko wapi, shida yake ni nini?
aseme nini ukweli?
Unajua for some people hii ni luxury, ni leisure bana. Like unajua, Monday ni holiday, baba amepea holiday.
Baba amepeana holiday.
Yeah, so before watu wa realize the impact of all this, by the way, tutakuwa tumeumia.
Na kuna msee tu
Yeah, vitu zitakuwa zimeharibika.
Yeah.
ako idle mahali anangojaga hiyo siku ende tu kuvuruga, atoe tu stress zake.
Yeah.
Atoe stress na pia imekuwa ni mboka kwa watu wengine.
For real.
Sijui kama umeona
Imekuwa ni mboka.
Yeah.
hizo maclips zimekuwa watu
Imekuwa, yeah.
Noma.
wanarushwa.
Noma sana, noma.
Imekuwa ni tricky sana.
Yeah. Mzee, hiyo ni noma.
Like tumechoka, tuko in a bad place as a country, but kuna, I believe kuna a way to go about it, a different way
Unaweza kuwa jo umeweka stock yako.
Yeah, me too.
to go about it.
Lakini hiyo different way haitafanya watu wasikie.
Kwa sababu kuna venye tu pia lazima gava hii istuliwe kidogo ndio vitu zihappen.
I don't think so, Steve.
But sasa shida ni ukitry kustua gava unaharibu vitu za msee mwingine mwenye
It is at our own
Hiyo ndo shida.
hata juu mi ningekuwa tu ningetaka wasi waende kwa Rigathi na wengine waende kwa Rao.
expense.
Wacha sasa kama property za wasi, lakini si property ya msee.
Eh, manze.
Yeah, ya
Si ndio?
Fellow commoner.
mwananchi.
Mwananchi ya
Kwanza ule msee wa sijui kama mlicheki hiyo clip ya supermarket ile ya Mwindi Mweusi. Mano msee alikuwa like, sasa hata nimewafanyia nini? 'Cause you can imagine msee amestock up kujaza super. So like Mlami amesema, some people wanatake hii opportunity kama mboka, like wano
Manze.
Labda unajua huyu
kuraid.
It's very tough.
msee ndio kitu tunasema sahii. Wewe ni msee mzuri, ume set up shop yako fiti, unategemea kuhudumia watu vizuri, but then wasee wanakuja wa take advantage.
Man, hebu niambie msee kama huyo.
But good people
Umeishi life yako yote ukido right by the book.
by the book.
We ni msee mpoa as you believe it. Hakuna kitu mbaya umefanya na life, but hizi vitu zote ndo zinakuhappenia.
Lakini
Good people finish last. Na mimi nitashindia nikisema hivyo kwa sababu umse mi ukinifanyia kitu kama hiyo, naenda kwa Dumba. Sikoza alienda kwa Dumba umse.
Aliishia?
Si wasi walibeba hizo magas, watu warudisha gas.
Usikie watu walirudisha vitu.
Oh yeah, I saw
Oh, by the way.
Yeah.
that one.
Unaona hapo yeye ali?
Okay, si
Huko ni wapi bana?
so he's not a good person.
necessarily
Juu kuna watu wamenitoka
He's a, yeah, sasa,
basi hiyo si good person.
mado.
sometimes you don't have to be good so that people should respect you.
Si labda basi hata hizo vitu alizipata na Dumba, so he's not a good person.
So
Why should you be a good person? Sasa nitalala njaa nikuwe mtu mzuri.
Yeah.
Hiyo watu unaweza pata hata kama alikuwa a good person, kuna vitu zingine zinaweza kakupush to doing what you have to do.
Unaona hata in real society right now, if you are trying to be good to people, if you try to be good to somebody, most of them will reciprocate na something bad. They will maybe they will disrespect you. They might even steal from you. So for you to be in this society, lazima tu ukuwe na ka ruthless fulani. Uko tu mbaya in a certain degree. Si mbaya kuwa msee, but in a certain degree for people to respect you.
Yani you should know how to stand up for yourself.
Guy, we ni nani?
Ama draw boundaries.
Ala.
Unajua msee akivuka
Yeah.
Kudraw boundary hata ita make sure, kudraw boundary watapita boundary without even
boundary fulani.
Unasema kudraw boundary ni kama ile kitu kuna kile kwa mkono hivi unasema toa hii ni kuonyesha.
respecting you.
Bas, hiyo ni kudraw
Ati
Na watu
boundary.
pita hii line.
walikuwa wanaitoa bado.
Peter.
Pita hii line.
Pita hii line.
Na watu walikuwa wanaivuka bado.
Ana
Lakini sasa unajua ikifika ni ma leaders wanaanza ikifika ni leaders wetu wanaanza kukua bad versus good ama bad versus bad, then ni sisi tunaumia.
Exactly.
Unacheki?
Exactly, yeah.
Si ndio?
Yeah, true.
Juu as much as ni poor mmoja tone down, lazima mmoja akuwe bigger person.
Yeah.
Hakuna mtu anataka kuwa bigger person.
Exactly.
So juu hakuna mtu mwenye anataka kuwa bigger person, ni sisi tunaumia, sisi wase wa poor. Unaona? Mimi mtu mpoa.
Get out.
Wanasemaga fahali wawili wakipigana, nyasi ndio huumia.
Nyasi ndo umia.
Naumia.
Sasa nyasi sahii ni sisi.
Manze, it's so sad.
So
But
But Wakenya tukue wise.
Yeah. Tunafaa tukue wise.
ati tunamaanisha?
mnamaanisha bad boys ndo
Ndio kusema bro.
Ndo wana win.
Ndio wana win situation.
kusema.
Hapana.
Bad boys na win.
Bad boys?
Si hivyo. Si hivyo peke yake.
Pia bad girls.
Ay, pia bad girls.
Yeah.
No, bad girls wanakwaga wanapataga ma L at the end of the journey.
What do you mean by L?
Alafu wanarudi gisa ile washa nini?
Wanakwaga hao ndo maluza.
Loser. I mean, na feel like too, kwa life, hakuna cha bad girl, bad boy. Ni mse tu kudevelop a tough skin. Juu hii life itakupiga tu character moja clean. So una develop tu your, yeah, itakaa mtu.
One way or the other itakam.
Itakam.
Kuna chali just recently, I think sijui wengine maybe wamecheki, but kuna chali alipost very normal and very noble tweet.
Cause.
Akasema mimi ukikuja kwangu na kwanga na mdemu yote akikuja kwangu mimi kwa nakuwekea hapo manini mapads na painkiller na kubaia kawain. Unasikia venye amefanya? Amefanya kwa sababu anaona uoni nani?
Only simp, only
Puny.
Simp, uoni
yeah.
Puny
puny ass nigga.
Hey, Jeff angekuwa hapa.
Walai.
Ati nini?
Angechachisha.
Mlami, mimi nakwambia huyo chali aliroastiwa na madem, si hata machali.
Madem.
Ye alikuwa anajua ana win. Being a very good person nini. Alikuwa anaambiwa wewe hatuwezi kupea. Yaani wewe kwanza wewe ni number last. Wewe ni ukwe tu brother.
Wacha bro nikuambie noma ilitokeaga wapi. Hao ni wale watu waligrow na Disney. Waligrow na Disney zile movie za Kuna bad boy, kuna good boy, kuna dem.
Nani? Na good boy will always win.
Alafu mwisho mwisho ndo good boy anapata huo mdem. So unakuwa msee mzuri.
Hadi anakaa, acha niseme. Naweza canceliwa.
Hold it up.
Acha
Hold it right there.
Akwa iji experience ya life.
Steve, unaogopa nini?
Akwa iji experience ya life ndo akamkujua as much as unaweza kuwa msee mzuri, haimaanishi usimp, haimaanishi ulet your guard down, haimaanishi uplease everyone. Hiyo ndo kitu watu confused na kukuwa mzuri na kuto set boundaries, kwa sababu wase wana take advantage of you. Kuna unapata hata huu msee unaona ni bad boy mwenye ameendewa na huyo dem, hiyo side ingine ujuagi nini wanaambiana, ujuangi huo msee hata kuonyesha hiyo side, ataonyesha maybe huyu dem.
Thank you.
So umjui as unamjua ni bad boy, unasema na huyu dem ameendea huyu msee juu ni bad boy ama nini. Ndio maybe ni huku nje, maybe kuna ile nini lazima ashow, but wakiwa na huyu dem kuna zile vitu ako vulnerable kwa huyu dem, ile space ana trust,
Ana Do una agree na yeye?
Na agree sana.
Ana
Kwanza machali huku nje mwache kupretend. Sisi ndio tunawa nini?
Wanakuwaga wamejilalisha hapo kwa paja.
Sisi ndio tunawa kuna kichwa huku.
Akilia mami, ukimwambia sema mami.
Sisi ndo tumetake a lot of shit.
Bana.
Huku nje msee anaeka ma gangster points, but ikifika pale ndani hadi ako like niguze guze hivi, so please
Ala.
Baby.
please stop pretending.
Na kwani umetumwa?
Lakini but
Zi, hapana, sijatumwa, napeana example ya mi napeana tu example.
like
So itafanya huo end up we ni msee mpoa, useme ah, wacha basi nikuwe mbaya. Ukuwe mbaya we do in the wrong way.
Yeah.
Ukuwe mbaya in every area. Au respect watu au nini. Unaweza pata msee ndio ni bad boy, ni hard head ama nini nini, but kuna ile heshima anakuwaga nayo ikifika to some extent.
But inaweza
Inampea hiyo value ama added advantage.
value. That's true. Inaweza kuwa ni nini? Inaweza kuwa ni biological aspect where madem are just drawn to bad, bad men ama bad guys, kwa sababu bull ikikuwa na mabengo kubwa, sikia, like bull ikikuwa kama ijacastratiwa ikuwe docile, ikikuwa ina rage, ndo sasa unapataga female bulls zinakuanga zinaitaka sana.
Ah, kuna kitu kama female bulls wewe.
What? Female Iza, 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 cow.
We,
Cow,
wacha mambo yako.
Mlami, mlami.
oi, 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 oi.
Uko rada mbaya.
Mlami, mlami, mlami uko rada.
Karada yake baya.
Ama nyote mko,
Ango.
Unajua huyu jamaa.
Ango.
Hadi female bull.
Sijui kama umeona comment fulani, watu wanasema huyu jamaa ako na story za jaba mingi.
Tunaweza jaba kama 30, kama 30.
So, lazima tukae hapa QC.
Sikia. Cheki.
Tumsanitize.
Cheza chini, cheza chini.
QC.
Kata, kata hiyo part.
Female bull angoa.
Nini cow, unacheki?
QC, quality control,
Cheki, eh? Hapo umenipeana brother. Utaniambia vizuri. Lakini so unapatanga ikiwa hivyo, ikiwa na maballs kubwa. Hebu chekeni kwanza.
Ala umemaliza drink.
Aya, maliza, maliza.
Hadi nimemaliza drink. Flow manager.
Mwadisieni tu.
Aya, endelea.
Sasa unapatanga hiyo ng'ombe hiyo bull ikiwa sasa ina rage, ndo ma female zina cock ikikuwa inatoa nini, mlikuwa mnafikiri anasema cock gani?
Wewe endelea.
Kuku.
We endelea na story
Endelea, endelea.
Cock ikiwa inatoa kifua,
yako.
Njogo.
jogoo inatoa kifua na iko na hiyo sauti, ndo sasa female zinakuanga zinaipenda rather than ule mwenye cock hatoi sauti hivyo. It's biological. So unapataga chali akiwa bad boy anataka kurage, anataka kuonyesha venye ni no, yani bad boy, ndo sasa sina kuvutanga.
You know, no, you know one thing that you men confuse, now that and that's why I'm here to make some things clear.
Acha nikuwe matonya.
And maybe females who are watching me, mnaweza like up on and comment if you think this opinion. Female, it's not about the bad boys, it's about the aspect of alpha male.
Okay.
Every woman loves that alpha male personality kwa msee wako. And what do I mean by that? Si lazima tu ukwe hapo kwa bad boy, sijui unafanya nini, but just show that you're in a position that you can lead. Women, yeah, women will love being like shown the way.
Control.
And any woman, unajua unaweza pata hata dem ako independent, but kuna chali maybe hata ana kitu yake, but kuna vile ana control, unaona yenyewe msee anajua kutushow the direction. And women will love being shown direction by the right people, not bad boys, alpha male. There's a difference between bad boys and alpha male.
How alpha male anafaa behave aje?
Number one, alpha male amejiamini, amejitambua, asimp.
Okay.
Okay, so that's hapo ndo pia hiyo aspect ya bad boy inakuja hapo nikisema kusimp.
Hiyo simp. Kusimp, yeah.
But bad boy, alpha male amejitambua, he knows he's the shit. But bad boy ako like, ai, iko nini nini.
Okay.
Hiyo pia kujigonga kifua, as much as mnajidanganyanga hivyo, women, we don't like hiyo kujigonga kifua.
Hey.
We like somebody who is just amejitambua, he knows he's the shit and he wants to control. So yeah.
Jamaa ametoa hadi jali.
Hey,
Yani
Nataka kuingilia story.
pressure.
Getting worse.
it's getting
It's getting hot
Worse.
Getting hot.
in here.
It's getting worse.
Na hapo amesema ukweli, na unajua tena mali venye amesema hapo kwa simping, unacheki hii kama mi nimepeleka dem out, right? Peleka dem out na najua huyu ni mama, hiyo si kusimp. Lakini kama napeleka mdem na najua siendi kuigonga, nataka tu kuimpress, niboeke na yeye niende mwingine, hiyo ni simping. Najua kuna hiyo difference fulani, si ndio?
So unatry kusema ukipeleka mshi azi hiyo stagota.
Nigote tu.
Unatry kusema ukipeleka mshi out na usipoget it umesimp.
Hello, man, peleka Hiyo ni kusimp.
Ay, sasa sasa hiyo yako si alpha.
Hiyo ni kusimp vibaya sana. Juu hiyo ni kusimp kwa sababu wacha nikwambie.
Hiyo yako ni bad boy.
Hiyo yake ni bad boy.
Juu wacha nikwambie.
Yeah.
Leo nimekupeleka out.
So wewe ukipeleka dem out, end goal ni kuget it.
Kesho nikupeleke out. Mara kaa tatu. Mara kaa tatu hivi.
We, kwani goal ya kumpeleka out ni nini?
Nikienda interview bana, nikienda interview alafu nikose nafanya nini hapo?
Nakuuliza wewe, goal ya kumpeleka out ni?
Si ni mdunde.
Sasa hiyo ndo bad boy sasa.
Wow.
Kwani
Hiyo yako ndo bad
Ladies, mnaona bad boy.
azi
boy. Sasa Drew anajua mambo ya alpha. Yeye sasa ndio anafaa tuambie goal ni nini ya
hebu
Yeah.
kupeleka msee out.
tuambie bull.
Goal ni unafaa una lay your intentions clear from the start.
Kumfanya nini? Ya kumfanya nini?
Mi kama najua nadai kama
Kule intentions za
No, acha tuambie.
na si relax, mi kama najua nadai kusmash peke yake na sioni ikienda mahali, ndakwambia from the get go. Hii kitu
Thank you.
exactly.
hatuendelei sana. Mi nataka kujua to this point kama ni kusmash ni kusmash.
Yeah, thank you.
So
Alafu sasa ukiwa
Na
unampeleka out kwa nini?
alafu
sikia, na all interaction,
No, that's an alpha.
Let's listen.
sikiza, all interactions based from this, if you're in for it ni sawa.
End goal.
Kama udai cheza, kwani ni wewe dem peke yako?
If you're not, that's an alpha.
Ukicheza unaenda wapi? Si
We
No.
unachorea?
relax, utatoka hii set.
No.
Zi, tunaongea,
Namaanisha unaambia dem
That's an alpha.
Listen.
as in cheza toka, si yeye peke yake, kuna mwingine utapata.
Because he knows he's the shit.
Mi najua kama mi nadai kusmash na wewe udai, mbona nianze kukusimpia ndo nikulete?
Exactly. So
Kama iwezi, si unaenda ndatafuta mwingine.
Kathy, listen. Listen, listen. Amesema tu venye nimesema, ni venye ametumia
Wewe una maoni?
Ah, tulia, tulia.
very long,
Nataka kuwahanda nyinyi one by one.
ametumia tu a very long journey.
Hapana.
Umeuliza napeleka mdem out kwa nini? Kumdunda.
Huko umemwambia.
Nimekuambia hivyo. Mimi kazi yangu tu ni
No, cheki, wewe umesema, hebu get the difference. Wewe umesema unapeleka dem out once, twice, thrice na bado usmash.
yes. Usmash.
But yeye amesema mi kama nimecheki u dem, nikaona u dem out, mi u dem nataka tu to smash.
Hata before nimpeleke out, nishamwambia mi nadai tu to smash.
Nakwambia cheki,
Bas.
Kwa unaenda kumwambia kwa rodi?
nataka
Si lazima utampeleka out umwambie.
Z. I Z.
Z, sasa wewe ndio una simp.
Z.
Wewe ndio una
Mimi
Sasa una simp.
sim.
sija simp.
Wewe ndio una simp kwa sababu unataka kumpeleka place umuimpress.
Wacha nikwambie.
Yeah.
Unataka kumuimpress.
So unataka umwambie, unamwambia wapi kwa njia?
Wacha nikwambie alpha male unamwambianga unampeleka
Tunakutana ni aje mama? Mimi nataka do vitu zangu.
Yeah, no, alpha male
Mlami si mwambie inaitagwa BDE.
bana.
anakwambianga cheki baby. You know what? Me, I like you. There's this connection. So mi nataka, I think
Wapi? Mtakuwa wapi mkibonga hiyo story?
ai, hata kwa simu bana.
Zi,
Bana.
Acha nikushow.
mmekutana, wacha nikushow.
Big dick energy bro.
Inaitwa BDE.
Yeah, big dick.
Bro, una pull up.
Yeah.
Wacha nikwambie.
Una pull up.
Hizo
Ah, si ati sasa ukae hivi alafu anze kuangalia.
zi.
Hatumaanishi size ya hiyo.
Eh?
Ni ile energy unabeba.
Zi, na try kubonga.
Hatumaanishi show us.
Zi, zi.
Ni ile energy unabeba, unajua?
Nyinyi watu, nyinyi watu. Mimi nikitaka kusmash mdemu.
Sawa, toa mic ushike kaa pasi basi.
Bana, nasikia tu kuishika yani.
Haya buda.
Alafu nianguke chini. Lakini sikia, this
Mic drop.
Hata usirudishe hiyo.
is something, this is easy. Acha niache boys wangu wabonge. But nikitaka kusmash mdemu, of course tutabonga, si ndio? Kumwamkua nini, waambaje? Unaona? Nikishamwamkua, of course nitamwambia ni aje, tuende tukunywe coffee, tuende out. Tukienda huko naenda kumwambia vile namwambia. Nikiona hapa hakuna rada na move. Unaona?
Hivyo ndo unasema.
Hivyo. Na si ndivyo ndo nimesema.
Zi, wewe unasema ati nampeleka date ya kwanza,
Nyinyi mnataka tu kusema mambo yenu.
Ya kwanza, ya pili.
ya pili. Unataka kwani
Sijasema hivyo.
To
Umesema.
ulisema hivyo?
rewind.
Nimesema simp,
To rewind.
Ai,
nimesema
To rewind.
to rewind.
to rewind.
To rewind.
To rewind the tape.
Kwani una take date tatu kumwambia intentions zako?
Nimesema simp ni ule chali mwenye atapeleka dem mara tatu na akose kujengwa. Unafaa unaenda mara moja, unaambia Unamwambia kitu, unamwambia ka umemove.
So in short, kitu unatry kusema we si simp, sawa, yes si simp.
Si nimesema hivyo? Ah,
Tuendelee.
Tumekubali.
rewind.
Wewe ni alpha basi.
Alafu wewe
We ni
Mimi
unasemaje hiyo take?
alpha.
Miche ndasema, mi najua kitu moja. Kuspend do kwa dem sikumaanisha wewe ni alpha male.
Yeah.
Hiyo ni kitu moja. Na wasi ufanye hiyo mistake. Msana ataspend 100 Gs akidhania atapewa. Buda, au madem siku hizi ni wajanja.
Yeah.
Watakunyonya hiyo do yote. Hiyo maziwa
Yeah.
Na alafu utaget it.
Nakamua.
Na uta get it.
Wako wapi hawa na nini?
Si ni kina Mlami.
Akina Kate hapa hivi.
Get up nani? Mimi ni alpha male.
But
Cheki, unakaa hivi, una rangi ya Kate kidogo kidogo unaanza kusema, udem lazima nimpeleke Kempinski, si ndio?
Mimi before tuende hiyo date.
Ama lazima nimpeleke sijui wapi. And then kuna chali atakuja na so ampeleke pale kwa kibanda.
Bure na
Hivyo.
Ambaye
namuai bure.
Na
smoky.
Hata bila smoky.
Which means basi, good men will never, good men will never will finish last.
Na cheki bro. Na shike simu yako akiwa shughuli.
But
Ati, niki kifala.
Bana.
Wacha tutumie do. Wacha uone. Wacha uone akitutumia do.
Nimeboeka. Niko msika.
But unajua pia ina happen kama dem. Chali, dem anaweza try sana na akose kupata chali, na chali bado like chali unapata mdem tu random. Like si ati inakuwaga ni madem peke yake.
But unajua pali madem si usuffer loss, na by the ladies who are watching this, ni inakwanga men know exactly who they are gonna marry. But us women, we don't know who is gonna marry us. So that's unaonanga pia si ucheza vile tunacheza, kwa sababu unapata dem akiwa 20 to 25 ako prime age. Hii ni wakati ya kuokota, unakaokota kuokota, unaona? So yeah, that's also inakwanga win-win situation. As much as wewe unaangalia dem jegi zake zimesimama, ass imestunya, nini nini, pia si tunaangalia within this prime age unaweza okota nini. So it's a win-win situation. Yeah.
Mostly
Hapo wenyewe umesema ukweli kwa sababu venye kuna ule dem ukijua tu, huu ni kusmash, na kuna ule dem unajua hapa kuna kitu mo, utawatreat wote wawili different.
Yeah.
That's true.
Yeah.
Yeah.
Huo ndo sasa utapeleka hizo venye unasema hizo ni date, ulisema date ngapi?
Bana. Nini nyama mama, mama rocks nini?
Date 3 ama ngapi?
Unampeleka Talisman.
Waga hivyo. Kuna
Unamzungusha tu hizo mahoteli zote zote nini, kama ikako ni mama.
Kama ya ikako.
Lakini kama nataka
huyo hata mama hata mtakula kibanda na asifeel.
ile kitu nasema about alpha male.
Altona.
Mayai scramble.
Kama umesoma book inaitwa Rational Male, ina define who is an alpha. Ina define character za alpha, ina define character za simp, ina define
So alpha ni bad boy ama alpha ni like alpha ni bad boy ama alpha tu?
Alpha si bad boy. Alpha ni mtu tu anajua kulead. He knows how to lead and to show direction.
I think someone
Si ati ni msee toxic.
Ah, no, it's not a toxic person.
lakini jizi lazima kuwe toxic kidogo.
Z, Z, Z.
Toxicity lazima ikuwe ndani.
Ah, Z.
Mademu hakuna venye ndakutreat hapa vizuri na ukae na mimi. Kidogo lazima nikukunje kidogo.
Do I don't think you can be an alpha. I don't think you can be an alpha
hapana,
Okay, unaweza kuwa toxic some other places.
and be
I think it's
Oh, okay.
exactly, exactly.
kunayo.
High five. That's what I was trying to say.
Kuna nini?
Some other places, but toxic ingine, that's where we draw the line. But some other places, yeah.
I think what I'm getting from what you're trying to say is someone who is assertive, really confident, anakuonyesha
Yes. Very assertive. That's the word.
So which means because hapa tunaangalia msee mwenyewe Z.
Hey, wewe unakaa umejirudia uko na mi si alpha.
Mi sahii nishatoka huko.
imekuwa sasa badala ya kudiscuss hii topic nikaona naomba advice.
Mimi hata siombi advice, na try kuangalia when ni wapi inafika mahali this good person mwenye amekuwa akikutreat vizuri, amekuwa akikupeleka all these outings and everything, inafika mahali haumtaki anymore, maybe because ya family, but amejaribu, amekuja amekupeleka out, ametry kuwin your heart, not necessarily hata kwa nini, kwa relationship peke yake.
By the way.
Huyu ni msee maybe ameenda kutafuta job, right? Amefanya everything well, but at the end of the day umse hawin. Unaona?
Because he's not a visionary.
People are just taking advantage of that person. Like my guy mwenye ameleta matampons. Anatry tu kuwa mpoa, anatry tu kuwa mfit, but sawa si wana?
Kweli, hata hiyo story imenishangaza sana cause pia mimi I think part yangu fulani of life before saa hii sasa vile niko na mama, nilikuwa najuaga it's a good thing kukaa na tampon kwa hao, kwa sababu hujui nani atakuja kukutembelea. You know, I think inaweza kuwa weird ama inaweza kuwa more weird kwenda kutafuta kama Ashalemewa kwa hao, like ama ashaanza kumess, ni wewe ndio unaenda kutafuta hiyo time. Nilikuwa nafikiria ni poa ukae nayo na maybe two wipes na nini na nini, unajua? Actually hata kuna msee alikuwa amepost hiyo stuff. I think ndashare hiyo link na nyinyi muone. Kuna msee alikuwa anasema in case wewe ni chali na huja settle na unakuwa na mademu wanakaa mko hao, alikuwa amelist hizo vitu zenye unafaa kuwa nazo. Like unafaa kuwa na hata kaspinje kwa room kama loo yako iko hapo, ndo usisikize shughuli za watu. Like akiingia loo na una turn up, unafaa kuwa na two wipes, unafaa kuwa na two spray, ka hand wash, nini nini.
Right now if you try to be good, utaambiwa we si alpha male, utaambiwa we ni maybe we ni simp. At the end of the day una lose. Si kuna machali wamelipia madem chuo, si ndio?
Buda, speak to
Yeah.
At the end of the day By the way, we si ulilipa nini?
me directly. Chorea. Ni fan, ni fan.
Alafu anyway, I think society imefika place wana approve of the bad things more than good deeds. Like ukifanya kitu mbaya ndo unasifiwa ati, na ni juu tunakuwa tukiona wasee wanafanya hizo vitu mbaya wakisucceed.
Exactly. Kwa
Mi nasema hivi,
So
sababu hata ni kucut
hata niseme tu hivi,
chill.
short hata.
no news is good news.
Hata ni kucut short. Kuna msee alisimama akasema in Kenya kama wewe si murderer, rapist, mtu corrupt, huwezi pata cheo kwa gava.
Gold scammer.
Aya, true.
Una get?
Yeah.
So unapata
Unapata hata mtu ameiba, so anastoniwa huko, lakini mtu ameiba mamita, mheshimiwa.
Exactly.
Exactly.
Yeah.
Mkubwa.
So unaona tayari isha decay society to the sense tumeanza kulean to the bad side.
The bad side.
Mtu akifanya kitu mzuri na unaweza pata ndio mse, alafu social media to start with, uenda ukiwa na the joke ile noma zaidi, na sometimes hata ni kudiss mse, usha gain followers.
100. Yeah. That's true.
Wendo kusema. So everyone will try to bring a joke out of something in a negative way, ndo akae.
Yenyewe.
Akastanda.
Mmetoka kunifanyia hivyo saa hii.
Toxicity.
So unapata, unaweza pata wase walimtroll hapo, but deep hata wa mademu wote unasema maybe walimtroll, maybe kuna ule alikuwa pale akisema, "Oh, this is very thoughtful."
Yeah. They always come with dark humors, wanazi sugarcoat with some names.
Exactly.
Cheki.
For me, I feel like even imefika ni mahali our parents, right? They have a certain way of tuning your life ndo uweze kukua kama mtu fulani waliona kwa village. You get, tuseme huyu msee alikuwa scammer and then amejenga kahao poa ama whatever, and then wewe unatia bidii uko mtumba, unauzauza, unang'ang'ana. Mzazi wako atakwambia unafanya nini? Si ufanye kama ule mwingine. You know, na wewe at the kwa huko huko hata kupush kwa hiyo nini, kwa hizo mastaff.
Wenzako wako na magari, we uko huku. But then now that you mentioned that, I think that's a topic in itself about toxic parents.
Yeah.
And yeah, because people out here wanna suffer from toxic parents, and mnaweza ni invite the next one.
And upbringing.
I'd love to talk
Yeah, tutakuinvite.
Yes.
about that one.
Imenikumbusha, sijui kama Steve unakumbuka when we went for a certain forum ya podcast and then tuka mention stories za toxic parents na vile, na black tax. Mademu akatuambia, what do you mean? Sisi we don't relate.
By the way,
Yeah.
Are you kidding me?
Kuna watu wa relate?
Yeah.
Bana.
Wow, sawa.
At me, I send my mom money when I want. You know, huyo mwingine akasema I don't even send my mom money.
He doesn't need sijui nini.
You know, she doesn't need it. She doesn't need it.
So like how I get kitu kama hiyo.
Sijui nini, like, yeah.
So
Hiyo inakuwaga watu maskini. So unaona,
sana. Na sisi ndio naonanga tukiwa wajinga kwa sababu hata hizi
No, by the way, okay, unajua nyi mna define, okay, this is a whole topic tukitaka kuchamba, but mna define toxic parents ni ule mzazi anakutoanisha do, 'cause it's way beyond
Kuna manipulation.
No, amesema two topics.
kutoanisha do. Yeah, kuna
black tax.
Yeye anaongelea black tax, asemi toxicity.
black tax. Hiyo ni black tax.
Oh, okay. Black tax.
It's a major topic which we will handle na tutakuita.
Oh.
Na tutaita Jeff Ali.
Ah,
Sasa that's an episode on it.
that's an episode. Tulia.
Which tutaipiga kwanza next episode, God willing.
Bana.
Yeah, so why I'm saying this is because ukiangalia our society tunaumia ama wase wanaumia kwa sababu ya some you know, kuna some characteristics tunatry kuimposiwa na the Nini, the social media na uko wase wa Hollywood, that unaona umse you have to be this, you have to be a bad person ndio sasa uweze kuwin, unaona?
Being too kind.
But I still think bado unafaa kukaa, ufai kuwa mzuri sana, watu watakuzoea.
Yeah, that's when I said you have to develop a tough skin.
Yes,
Watu watakuzoea sana. Unakumbuka hata mimi one of my resolution, tukiongelea hii story last, like 3 episodes ago, niliwaambia mimi ndaacha kucome through kwa wasee.
Yeah,
Kwa sababu watu wanakuzoea, wanajuaga mlami yako area, kila kitu itakuwa iko best.
Itakuwa best.
Una get? But the moment kuna jamaa fulani tunajuaga akiwa mahali, like akitajwa,
Hey, people like, ah, zi, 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 zi,
lazima kila msee akuwe ako na his shit together, kwa sababu huo msee hawezi kufanyia shit.
I know.
Atakuangusha kila time.
Kila time.
Una get?
Yeah.
Hata kwa which means unaongelea job, si ndio?
Jobs, hata in life.
Yeah.
Unajua huyu msee hata kama umekwama huwezi mpigia.
Hata in life. Jua yeye akishafanya shughuli yake, ile role imemleta hapo ni yeye ameondokea, hiyo ingine ikicrumble crumble.
We sasa ni shauri yenu. Exactly, na ajali. So sijui.
Ni poa ama ni mbaya? Unajua sasa sielewi.
Hatujui. Ni
Me, my take on being a good person, because I've been like, I think at some point all of us have been, but unapata binadamu ni wale wale. So me, my point is like, just hapo ndo unaambianga msee rudi tu kwa drawing board, identify the people who fuck, who die with you. Yeah, wase wenye kufa na wewe. Hao wengine wote ni Yeah, hulabalus, ma nonsense.
mabongolala.
Yeah.
Hao tu.
Na you don't need 30.
Yeah.
Jesus mwenyewe na ni Mungu alikuwa na disciples 12.
12, yeah.
Wewe nani kuwa na marafiki 1000?
Wengi,
1000 unaona come through.
Ati kitu isipo happen, Instagram. Oh, I have 10,000 followers. None of you came up, sijui kunisaidia, sijui nini.
Yeah, that's bullshit.
Jesus Christ.
Yeah, by the kama me, honestly, when I started my business, like, wow, nilikuwa so bitter because I can't even count the number of friends wenye walini buy products.
Yeah.
So nilikuwa najirudia najiuliza, is it that I'm not worth it? Is it that ni wivu? But nikakuja kurealize hawa wasee wenye unafikirianga ati ndo mamorio wako, actually they are the last people wenye who come through. And that's unapatanga hata siku hizi wase wengi wanafunguanga biz, unapata naeka mse kama Andrew namwambia kuwa the face of that biz. Juu unapata mamorio wako akijua as long as si yako ndo atakusupport.
That's true.
You know.
Personally najua dem fulani ako na nail parlor. Hiyo nail parlor mabeshte zake kwa anaenda kwa juu najua ni yake. But once aliambia, ni aje by the way, nail parlor inakuwaga yangu na nini na nini.
Waliacha kuenda.
Wakawizi.
Wakadisappear.
Tebuskini.
Na hao ni watu wenye maybe amekuwa akisupport for the longest time.
Yeah, so at some point inabidingi tu uchore tu.
It's crazy. It's crazy.
Like being a good person, uko like, okay, this is it.
Okay, sasa kitu mi naweza sema ni kuweka boundaries. As a good person unafaa kuweka boundaries. Na shida ni hata pia wenye wako around you, the minute wameona wewe ni msee mzuri, will take advantage.
Yeah.
Inakuwa sasa wanachukulia hiyo kindness yako Nilikuwa natafuta tu venye tengeza hiyo mstari ya nani.
For weakness.
Ni Gregory ama Glenn.
Don't take my kindness for weakness.
Anyway, hizo ni vitu mbaya mbili. Na sasa society yote, huwezi ambia society yote msitake advantage of mse ati kwa sababu ni mpoa. So the best thing kufanya ni wewe as the good person ni kudevelop boundaries. Ni kama kuna mse nilikuwa nasikia story yake akasema akiulizwa the biggest achievement in life, alisema ni the minute I learned how to say no. Unaona ni mse ako na do, mse ako na nini, una expect aseme the minute nilitengeneza ile kitu ati hiyo ndo achievement.
Good. Bana.
Anasema the biggest achievement in his life ni the minute alilearn kusema no.
No. Yeah.
Na hiyo no unafaa iseme without explanation.
Yeah.
Yeah, ni no, no.
You owe no one an explanation.
Yes.
Exactly.
Kwa sababu ni wewe.
Yeah, no.
Kama ina make sense to you, why does it have to make sense to you?
To you. Yeah.
Tayari ina make sense to me and it's about my life. Why should I explain about my life to make sense to you?
Yeah.
Do you think our society right now has that nini, has that has germinated
Una get?
To that place.
To that place where unaweza ambia mtu no na ikue no without even explaining?
No, kwa sababu Kwa sababu kuna day fulani tulikuwa na Mlami, sijui nilikuwa nafanya nini, nikaambia Mlami, nimeambia huyu msee kitu na amerespond hivi. Nikamwambia imeni surprise juu sijai pata msee amerespond hivi. Okay, ni msee ilikuwa over WhatsApp and I was going through some difficult time. Nikamwambia I'm not in the right mindset, tunaweza hold to na unakumbuka nikikushow?
Tuonge baadaye.
Yeah.
Akakuwa ile like ya, sawa. Ilini surprise juu nilikuwa na expect, unajua wase ufikiria pia ile ati the minute nimekuambia I'm going through something, wacha ni nini, ati nikianza kukupesta ile ya niambie naweza kusaidia nini, ati mimi ni msee mpoa. Saa zingine hata sitaki hiyo. So mi nilifikiria hata kwa hiyo type.
Yeah.
But the minute alisema okay sawa, nilikuwa surprised. Una get?
Ilikuwa kama za shock.
Hiyo, so kumaanisha si wase wengi utake no for an answer.
For an answer.
Na wengine wanataka kupesta ati ni kwa nini, ni kwa nini?
But na inakam to the fact that I think someone has become so good, watu wamekuwa entitled over
Over your life.
Yeah.
Over you.
Because unaona venye Mlami anasema, I have a small story. Mlami, kumbuka nikakushow hii story, huyu jamaa, the guy, it's a true story. The guy has a family, wife na watoi, amewasomesha hadi watoi wakakuwa wakubwa. And then ikafika mahali yeye hajaisema no kwa watu wake, amekuwa tu mpoa, amefungulia wife biz poa. So venye job yake iliisha tu kidogo hivi, the first thing wife alimwambia ni kuja ufanye kazi hapa hivi kwa place ya mine, si ndio? Si nani, mzae amekuja kufanya kazi. So every time chalia huyo mzae anatry kubonga, wife anamwambia usiongee na usiambie ma customers you are my husband. We uza tu, unapiga piga story na watu. Yeye ndo amefungua hiyo biz.
Red flag.
Anamwambia unafanya fanya nini hapo, go and back. Wewe ndo utakuwa unaleta vitu zikiitishwa, ndo unaleta. The guy did that. Kidogo siku moja akakuja tu akaambiwa na administration hiyo area. Akaambiwa ni aje umepewa kabarua. Hiyo barua kufungua, wife yake anamwambia ni aje, mimi nataka utoke kwa biz yangu na utoke kwa hao. Actually hata usitoke kwa hiyo hao, tuna move out. Wewe utusaidie, una job una nini. This guy ndo amejenga hao, this guy ndo amefungua biz, this guy ndo amesomesha watu amefika kampo.
Bana.
Watu hii hadi masons na madaughters wakatoka huo mzai.
Nakumbuka ukiniambia mpaka huyu msee alikuwa anasema watoi wake walijua ndege wakiwa watoi. Like alikuwa anakaa hivi weekend anawaambia ni aje twendeni coast.
Alikuwa coast, anawapeleka coast.
Anarudi.
Huo mjamaa alikuwa na katisho na trao ingine inakaa tu hivi hivi. Mjamaa akikwambia ako na 5 bedroom house yenye haina kitu. Ye ukaanga tu, yani hata stima iko.
Bana.
Ye ukaa tu peke yake tu. Anaamka asubuhi aende aombe gari. And mzae alikuwa hadi na magari mbili, si ndio?
Alikuwa na moto mbili.
Kanta na kagari ingine. Huyo madam alichukua, alimwambia ni aje, ni hizo unataka chukua. Hiyo ndio itafanya tusipigane, chukua. Akamwambia ni hizi vitu unataka chukua. Na bado huyo madamu kuja kumsumbua kwa
Yeah, and then apparently huyu msee amekaa akaona ni aje hii keja niko one man, sina job. And then kuna ka incident kali happen, akadunda. Hiyo kufikiria fikiria akadunda, so akaparalyze nini?
mkono.
Mkono moja. So anajiambia ni aje, wacha nifanye aje. Hii ni 5 bedroom house kupaka na DSQ. Naweza chukua hao wengine nje
Arentishe hiyo.
nirentishe hii. Wife amekataa, ametuma nini?
Court order.
Court order. Ati hiyo hao ni ya family house, haifai
Kuguzwa. Hata hiyo DSQ amekataa.
bana.
So huyu msee alikuanga anasema tungetaka kumleta kwa show sana, but ni msee mzee, msee mwenye ana, like yeah, ana hizi mambo sahi. Anatuambia tu kama mavijana to try as much as possible, hata sisi wenyewe tujipende. Unaona? Inafika mahali unafaa ujipende, learn to say no. Ikifika ni mahali unaona vitu zinaanza kwenda vibaya, anza kuinini saa hiyo, kuitackle saa hiyo, because yeye hakuwa anaitackle, anaona red flags, ananyamazia tu, anaona nini, anatulia.
Anatulia.
At the end of the day, saa hii yeye si juzi tu manze mlikuwa na yeye jamaa like anaomba huu msee soda tu akunywe, unaona?
Bana. Bana.
Na msee ako na keja, ako na nini, ameenda country kaa zote, amepeleka hadi familia Zanzibar, nini, unaona?
Bana.
Hizi mashida zote zinaanzia na kutojipenda.
Kutojipenda, so ndo nilikuwa nasema good people finish last.
Most of the time. So venye mmesema, kama unaweza weka boundary, kama unaweza learn kusema no, kama unaweza learn kuona red flags at very early steps. Sisi we don't like kuona red flags. Machali si ulenga mademu, unajua washalearn hiyo art, akiona tu hivi.
Juu kama mi kama dem, chali nakwanga nimempatia test tatu tu.
Tuambie tu.
Ah, hiyo ni siri ya madem.
Oi, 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 tutolee siri.
Red flag zako ni gani?
Ama tukutane nyuma ya tent.
Test tatu.
Tukutaneni hapa nyuma ya tent.
Wacha niache hii recording.
Test tatu tu nakwanga nisha establish umurio tunaenda mahali ama hatuendi mahali. So what I'm trying to say
Acha ni cut short. How long did it take for you to kujua ku get those tests? Like,
Tatu. Ni ya siku moja, ni ya mwezi, ni ya mwaka.
Wa, manze nilichapwa character.
10,000 hours.
Manze acha nikwambie, as a young girl, acha nikwambie Mamorio, the best.
Kuna mtu hapa nje anakuchapa character wewe.
Aish. Nilichapwa character mpaka nikasema, "Uf, Jesus is Lord."
Na ibeure.
But the best dame for guys kukuwa nao ni hao madem wa young wenye wajui anything, because that stage unaweza chezea dem vile unataka, but the minute dem atajijua, exactly vile tunasema about kujipenda, that's it. So me, I'll say it took me like 5 years to know like what I want from a man na to read in between the lines. Kama mi unaweza kuja hapo uni promise heaven, uniambie, "Hey, baby, we'll go to Dubai, baby, we'll do this," but najua hapa hakuna kitu.
Ni mouth.
Ni mouth tu.
Ni mouth tu. Na hata kama utanipeleka hiyo Dubai, bado najua hapa hakuna kitu. So that's why you're saying, I think madem tunakuanga 10 steps ahead kwa kusoma red flags, and we don't take red flags lightly. Na ukiona dem ako hapo tu amezama, anafanya all kind of shit na ako hapo, hey, vitu ni mbili: either kuna pakea hapo ama diclofenac nayo 500 grams.
Mjules.
Mukombero imejaa kwa chakula yote mpaka chai.
Yeah, ako hapo tu, yeah.
Inaitwa piston.
Vitu ni mbili. Otherwise dem mwenye ayuko, akili zake haziko hapo kwa nini, diclofenac na kwa do.
Ako na ako visionary.
Ai, sure, dem hata hakuna kitu unaweza mshow, yeye anakuwa ashaona mbele.
True. Na that's where we men tunapotea. We don't really know how to read red flags. Unasomesha mdem kutoka amalize form 4 hadi amalize kampo. Umdem number one hakubali hata uende wapi, hakubali hata uende kwa hostel yake mara mob mob, hakuvisit hivo. Akikuja hata kwako unaona tu wenyewe huyu ana form yako sana, lakini wewe amekam tu kuoga na kudishi, lakini na wewe kuna
Amekam kuoga tu.
Mayai zako zote.
kuja dishi, hata si ati anakujenga, anakuja na dishi, anakwambia, "Aki niko na assignment," ana move uko zile za hapana, huyu nikimlipia mara nne atanipenda zaidi. Unaendelea kulipa, unaendelea kulipa, alafu sasa ina happen hivyo.
Acha nikushow. Kuna kitu nilisoma mahali ati utafanyia people the best, you'll give them the world, wakutoke, alafu waulize, uwaambie, "I did this." They will ask you, "Did we ask for it?
Yeah, true.
Did I ask you to do it?" So whatever you're doing does not equate to me giving you my world as well.
100% I agree.
But unajua Drew,
Unajua
Wewe ukifanya kitu, wewe ukifanya kitu, fanya just because you're doing, because hakuna kitu mbaya kama kuulizwa nilikuforce.
Drew alisema hivyo for you. Yeah. But Drew, in our last episode Drew alisema hivi. Drew alituambia, mimi kama kuna kitu naogopa ni time yangu ikuwe wasted na my energy na my nini.
Na intimacy.
So are you
Na hizo vitu zote.
Na intimacy.
na intimacy, si intimacy.
Intimacy. Intimacy inakuwaje wasted?
Na kila mtu
Acha manze point yako mzee.
Energy.
anaenjoy both sides. Si ndio?
So sahi
Yeah, yes, wasted.
Hapana, unajua namaanisha in what intimacy ni two levels, from mindset and all that.
nini age tumjols
Ndo
Until slippers.
Until
hebu maliza point
kilo joules.
we get to the
yako.
Nilikuwa nasema na sahi umesema it doesn't matter, like unaweza hizo vitu zote unafaa ufanye for you, atakuuliza.
Ndio. Aya atakuuliza hivyo.
Like hapo hakuna conflict kwa sababu kama umse uogopi wewe kumangiwa mdem, unaogopa ku
Bro, sikiza, nilikuambiaje tukianza? Huu dem nilikuwa nishamwambia intentions zangu. Amekubali. Sawa. Intentions zangu zilikuwa kusmash, nimesmash, sawa. Tuna do it for life, sawa. Hiyo ni a risk worth taking, sawa. Hivyo ndo namaanisha.
Hiyo nitatake.
Huo mdem akikutoka after like
Alafu sasa unajua kama tumeingia into that life, you as a man, you do what you should do as a man, you provide. Hiyo si kitu nda count loss. Na hii si kitu mi nimesema, hii ni kitu nimesema nilisoma mahali. At the end of the day watakuuliza, did we ask for you to do so?
Oh, yeah, umesema ulisoma. Okay, cool.
Yeah, and then pia one of best advices nishai get kwa msee, dem fulani hapa aliniambiaje, hata usomeshe madada zako, ndugu zako, ulipie madhako sijui nini sijui nini wapi, hiyo do ikakam siku moja ikatike, watu watasema ulijiwaste. Na hao hao tu wenye ulikuwa unafanyia.
Wenye ulisomesha, ulifanyia.
Juu watasema bado ile siku ulikuwa na do, ulikuwa na do.
Ulikuwa na do. That's very true.
So lazima bado ujikumbuke in all these things.
Yeah. That's very true. And it happened to my very close cousin. This guy manzi ilifika mahali hadi akiingia kitchen, my uncles wanamwambia, "Unafanya nini kijikoni? Kazi yako ni kukula, huwezi ngoja watu wengine, unataka kumalizia watu wengine food." Mjamaa amefanya hadi masters. Mguy amesoma sana. Huyu mjamaa akiwa na job, akileta wazungu home, kila mtu alikuwa anashangilia. Akipea huyu, analipia huyu school fees, anafanya nini. Mjamaa alikuwa na rotocha kwa sababu alikuwanga too good, hakuweza kuweka hiyo boundary, hakujijenga, hakuweza kujiestablish ye mwenyewe. So akislide hivi, hakuna mtu mwenye anaweza mwinua, so kila mtu ni kumjudge.
Yeah, sometimes you come off harsh ukisema no na ukikaa ni kama utaki, ni kama unaweka hiyo boundaries, but I think it's still very healthy watu kujua kuna vitu mlami hakubaliki, kuna vitu mlami akisema no ni no.
Yeah. Kuweka.
I think
But nyi mademu ukiwekewa boundary mnacopingi nao vizuri kweli?
Zi.
Ni ukweli, hiyo ni kitu inakuanga.
Boundaries za nini? Okay, kuna vitu zingine, okay, ikifika in terms of mawazae, parents, okay, hapo tuna respect boundaries. But mi kama niko na more wangu, what is his is mine.
Yeah. Okay.
But what is mine is mine. Get that?
Umeona hiyo? Sasa hiyo boundary.
Anyway, but anyway, toxic.
Toxic.
Narcissist.
Red flag.
Huyu ni feminist.
Red flag.
Calligraph.
Ni kweli. Unajua ni kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu we have dealt with women. As much as sahii tunaongea hii theory hivi, ikifika ni practical, you can never set boundaries on your woman. Mdem ukianza kumwambia, oh, mi nataka do itumike hivi, mi nimeset hiyo boundary, tambua ni wewe unapikanga kwa hii nyumba, wewe ndio unajuanga jikoni kwa aje. Aya, that's just one of the examples. Ukitry kumwambia, hey, I need my space, I just need to chill and just think. Una think nini? Hatuwezi think pamoja. Una think nini, nini, nini hiyo yenye, unaona uko na ma attitude like inaanzanga tu kukuwa ni chaotic.
But
Lakini
Kubalance hiyo kitu inakuwa tricky sana.
unaweza bonga na yeye, Steve. Unaweza bonga na yeye. Unaweza kaa mkalisha tu chini siku moja na ureason na yeye, umwambie ni aje. Fighting languages. Na pia kama mimi personally mi sipendi attention. Kabisa, wallahi billahi. Kwanza kama niko napitia through shit, sitakagi hata ashinde, mi sitakagi kuulizwa ni nini.
Pole.
Ati pole, hizo uni move sikia kufura kichwa.
Tukusaidiaje?
Sasa hiyo ni toxic masculinity.
Zi, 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 zi.
Nilijua tunaenda huko.
Hata si dem peke yake.
Hata
Yeah, that's toxic.
I saw it coming.
No, like sisemi ati dem manzi yangu ati sitakangi kusikia from anyone.
like yana
Mi hutaka kuhandle my shit pole pole, kaa nimenyamaza, kaa nimetulia. Na nyamaza tu hivi na get where did I go wrong?
Your shit.
Naanza mi sipendi kuulizwa, kuambiwa pole.
I think ni kwa sababu ulipitia toxic.
Lakini umse alafu at the end of it all ndo anakujaga na open up.
Nini?
But sipendi kunini.
Anakuja anakuambia after ashai figure out, ndo anakujaga anakuambia hapa nilifanya hivi, hii blunder fulani, na sikutaka kuambia hiyo time juu ya hii reaction yako maybe inge amplify, ama msee mwingine angejua ingetuweka kwa ngori.
Na hivi ndo nilisolve.
So hivi ndo tulihandle, after amehandle ndo anakuambiaga hivyo. Ndo nimemnotice since nimework naye for long.
Yeah.
So unaweza bonga na mama umwambie mi kuna kitu fulani, like hizo boundaries unaweza set. Aki unaweza set na muelewane, ukweli uongo. Hamwezi elewana, like huwezi.
Lakini huwezi set.
Okay, mi nafeel wakati ume decide kuingia relationship, Especially place yenye mnakuwa intimate na nini, mnafaa tu kureason as one. Kuna vitu zingine huwezi anza kusema ati, "Ah, hizi ni personal zangu, sizi deal na mama." Kama umedecide kukuwa na mama kwa life yako, mna reason as one. Unawambia, "Babe, cheki hapa, nimechapa hii mboka, imeenda hivi na hivi, this is what is happening." And of course, before usettle na msee yoyote, first unaangalia huu ni msee wa aina gani before hata ndo uanze kusema story na boundaries, because by the time uko na boundaries na mtu wako, ai, one person is lying to each other, to the other.
But
Kitambo nilikuwaga sijajijua hivyo. So kitu ilikuwa ina happen, natolea msee mwenye niko naye hasira. Una get, like, ama akiniuliza mwambia ishia, like hiyo ku
Ewe ishia.
Unampush away.
So ilikaa mtu nikajua mi sipendi kuulizwa hizo vitu. Mi hata nikiwa msix takangizo, unasikia hadi sahi ni kichwa nikupe mara moja.
Ni ukufe tu peke yako.
Tuweke mkono mmoja kwa maji baridi, ingine kwa moto.
Unaumwa na kichwa nikupee mara moja.
Nikupe.
Umeget hiyo?
Nimeget.
We jamaa, eh.
Sasa mi sipendi, like nilikam kujidiscover baadaye.
But
nikajua sipendi hiyo kushinda nimeulizwa.
Let me ask you a
So
Lakini kweli nyinyi watu
question.
kidogo tu. So hiyo ku reason out, tunaweza reason out pamoja, but unaweza nipea tu time kiasi pia mi nijicompose. Like nikikam, nisikam, sitaki kuleta hiyo hasira.
Exactly.
Wacha tu hasira zishuke, alafu nikam sasa ndo tu
Hasira.
At least ikuwe ime make sense kwako pia.
reason out pamoja. Exactly, yeah.
Mi na swali tu moja.
Utapewa silent treatment.
Unaona nyi mko traumatized na relationships nyi wote bana. Mkiongea about being kind, kila tu inalitu mwanamke na mwanaume. Kwani mko traumatized aje na
Zi hiyo ndo mostly
Nani?
relationship zenyu?
Ah, kidogo. Usituguze guze, juu saizi tunaweza kakuguza pia. Umesahau pale umeweka simu?
Simu yangu ndio
Na nijiamini.
Achia hapo, achia hapo, achia hapo.
Hapa angalia.
simu yangu ndio
Unajua mbona umeweka simu?
High five, high five,
yeah,
Achia hapo.
high five.
simu yangu ndio hii hapa.
Simu hata haiwezi kaa mbali.
10-0.
Achia hapo.
10-0.
VAR imesema play on.
Achia hapo. Play on.
Zi unacheki kitu tuna nini na hiyo, tunajifamiliarize na hiyo kwa sababu tuko hiyo peak age ya kukuwa na hiyo antagonism between our significant other.
Yeah.
Sahii imefika ni ile time sasa ndo tuna try kujidiscover kama ni kweli unataka kukaa na huyu msee sana ama tu ni kidogo. Unaona?
So
Sorry.
okay.
Na tena at the same time, right now the society is very toxic, and then tuko in that transition of tectonic plates zikiachana, where sahii relationship ya sahii na ya wazazi wetu ni different.
Sorry.
Tectonic plates na relationships zinaingiliana wapi?
Si usikie venye naongea like okay bana, listen,
We, mtajuaje hatujui vocabularies?
Hiyo ni
listen,
Hiyo ni job.
geography na hii ni romance.
listen, listen.
Anyway.
Geography.
This what I'm trying to say is,
Ehe.
What
you see,
Ehe.
are you trying to say?
Tunauziwa baridi wase.
kitambo relationship ilikuwanga na phases that were very defined.
Ehe.
You get married, wife ako kitchen, hazi ako hapa, like kila mtu alikuwa na defined role kwa relationship ya kitambo ya wazazi wetu. Unaona, right now you cannot define relationship in a marriage.
Ni kwa sababu huo demu ulikuwa umemuiba.
Listen, listen, kwa sababu unaona right now hata ukienda umarry mdem, uende na ufanye the right legal marriage, right, relationship yenu haitakuwa same kama ya wazazi wenu.
Si walikuwa naibiwa? So kitu umeiba si unatumia vile unataka.
Number one, umdem maybe ni professional, maybe ana job mahali. Akiingia kwa nyumba anataka pia msaidiane kufanya vitu fulani.
Yes.
You get, kuosha vyombo, kunini, kusplit bills. Umdem wewe na yeye mko equal in one way or another.
Ai, sasa wewe ni alpha male.
Hautasema ati wewe ndio No, not story na alpha male. Story ni natry kusema
Unajua unaweza kuwa alpha male na bado mshare roles na dem.
100% it happens. Yeah, alpha male si tumesema ni vitu different.
Akwambie, "Babe, leo vyombo ni zako."
Hii kitu ni how you do it actually.
Yeah, it's
It's just how you
How you do it.
how you do it.
do it.
Yeah, so what I'm trying to say is the relationship ya kitambo na sahi, they are very different. Like venye tulikuwa tumedefine relationship and marriage ni different na venye, that's why tunaongelelea sana, tuko tu hapo kwa hiyo relationship. Sahii wazazi wetu hatuwezi ongelea story ya wazazi wetu sana juu pia ilikuwa inafika mahali huko na mzazi wako sana. Unaget?
Mi sahii naweza sema story ya nini venye sahii tuko na shida ya economy, bro. Unapata umeingia kijani, alafu umeamua kuwa na mna share cost na boys wako, si ndio? Pia juu hapo hivyo kuna time boys nasema tu Si LGBT.
Boys ama dem?
High five. High five. No wonder anatukashifu tukiongelelea relationship.
Ama ile design boys wako, ile design boys wako ame lose job, na get, and then unamshow ni aje ama nakuchapia ni aje, naweza kama kustay kwako for a while kabla nijisort, but then msee anakuja kwako and then unapata ana cross hizo boundary zako.
Wewe unaenda Canada.
Msee that apita na dem yako, ama msee ushi vyombo, ama una get
Ajui time ya kuji-excuse ukiwa na manzi wako.
manzee, yeah.
Nataka kutoka.
Mamorio tuache hizo tabia.
Wanakaa tu hapo na mkorosdo.
Watch Jackie Chan.
Rosdo mbaya.
Yeah.
Nini, it's tough being a good person, and at the same time it's tough being a good person in this society, and more so in a relationship where things are not really defined and dem aji understand venye mdem alikuwa anasema. Unaona?
So in short, what we're trying to say to also our viewers is we're not condemning anyone being a good person, but we are encouraging people to develop a tough skin. Ujue when to say no, and your no should be no, no explanations. And also that you're your own self. Your happiness should come from you. So yeah, I think in short, sisi wote tunatry kusema tunaweza kuwa wazuri, but we should know when we don't, yeah,
The boundaries.
Where to draw the line.
where not cross the line, where to draw, sorry, yes, where to draw the line.
Yeah. Where to draw the line.
That's true.
To develop too tough skin, by the way.
True.
Unajua
Ama utapata mwana si wako.
kuna zile design pia unasaidia boys wako gari, alafu anakuambia nafika
Aligo.
Cheki WhatsApp.
place, ama nimefika place fulani kidogo na come.
Kidogo ni
Msee, kumbe gari yako ni Benz imeenda kubeba kokoto.
Bana.
Una get?
yeah.
Alafu kidogo unaambiwa kumeharibika.
Yeah.
Sawa Matonya, si tupatie parting shot yako basi.
Tukimalizia, mi nasemaje? Being a good person, it's so good. Unaona? Mtu asikuja kukwambia ati you're not supposed to be a good person, but venye tumesema hapa hivi, drawing that boundary is very important as well. Mtu asikutumie, unaona? Uanze kukaa mnyonge mnyonge. Hivyo tu inakuwa ni best. Na wamama wanalia na kushaga meno.
For me, I agree as well. Being good is very rewarding. Shida inatokeaga wase wakitake advantage over your kindness, kwa sababu wewe ndo unabakigi ukibattle hiyo kitu na inakuumizanga.
Yeah.
Unajiquestionigi over mistake ya msee mpaka hadi unafika healing stage, na ni mistake ya msee, si mistake yako, inakuwaga mbaya sana.
Ban.
So imenifunza nijaribu kukuwa na boundaries more. So mi naweza encourage msee mwingine, haimaanishi ukuwe msee mbaya, but just be kukuwa na principles ni pia kukuwa na boundaries. Ni kumaanisha you know where it starts and where it stops. Mahali una feel iko out of your comfort zone, you are allowed to say no. Si lazima useme yes, si lazima ukubali kila kitu, wewe utabaki ukideal na hiyo consequence na itakuumiza.
Yeah.
So unaweza kuwa msee mpoa, but boundaries, thick skin and a little bit of arrogance.
Arrogance.
A little bit of it.
Ni true.
Concussion, kicocktail hivi.
Kadogo tuguzisha vitu zingine, brush off.
Cocktail tu, eh.
Hiyo ni ufala and move on.
Naona sehemu utakana.
Semaje Abedi?
Be kind. Hiyo naweza sema hivyo. Be kind. Never stop being kind. The only thing naweza ongezea kwa hiyo statement ni sometimes know who to be kind to.
Tangu tuanze hii kitu ndio kitu ya kwanza amesema ya maana.
Tangu podcast ianze.
Waze, unaufala sana.
Tangu the first episode.
From the first episode mpaka leo.
Ame.
Na tuko 30
Nywele ilianguka kijana akapata.
deep.
Oh, una ujinga sana.
Mlami, unatuambiaje wewe ukifunga?
But yeah, nice.
Mi nasema mimi jua tu kusema no. Na useme no bila kushinda tu umeexplain mambo mob.
True.
Jua tu kusema no.
But explanation ikihitajika pia explain tu. Usikuwe tena mu arrogant sana.
Zi bro.
Your no should be a no, no explanation.
No explanation.
Bro, it's about you.
Yeah, it's about you.
Exactly.
But hii swali inaendaga hivi, msee anakuambia
Wacha tumalizie.
Cheki, acha.
Wacha amalizie parting shot
Na hii ni parting shot yangu.
Ni yako iza iza iza.
ya manze, wameingilia hii parting shot yako.
Learn to say no. Jua tu kusema no na kunini. Na usikubali kubeba ujinga kama nini. Ingia boxing, jua kufight. Niliwaambia The reason why mu hang out na nyinyi ni juu hakuna mse hapa anaweza nipiga. Una get?
Sawa Madonga.
So
Sikia Madonga mtu kazi.
Wow.
Mtu kazi.
so jua kufight, jua kujitetea, jua
Wow.
Ingia zoezi.
kujidefend. Jua kujidefend na nini? Physically na pia mentally. Na usikubali kufinyiliwa kama umetulia.
Kweli.
Kweli, kweli, kweli.
Una get? Kwa sababu unaanzanga tu kufinyiliwa tu mdogo mdogo, unakuwa affected, unaanza kuaffect wale wasee wenye wako around wewe. So
No wonder tuko na hii economy.
bana, tulikuwa nasemaje Kati?
Pata hii shot.
Oh, sikuwa bado nimepeana parting shot.
Kuna kitu ulikuwa nasema, ukasema unataka kuongea.
Alipeana, nyinyi hamjasikia.
Hajapeana wewe. Ai.
Hajapeana bado.
Hajapeana.
Hajapeana?
Peana hiyo.
Hiyo ilikuwa parting
Hii
Peana hiyo.
shot.
ilikuwa parting shot but
Exactly.
Ngoja.
Peana parting shot.
si mind kupeana parting shot.
Sawa.
Tupe hiyo shot.
Wameitisha shot sana wape.
So yeah, you guys, it's been a really interesting conversation, but me kenye nimeweza kugather, you know, wanasemanga where many come together ku brainstorm, at least unawezanga ku get different perspective and of different opinions of different people.
Yeah.
So me, my shot is ni first of all lazima tu identify ile time yenye tunatumiwa, because not everybody that says I love you ama oh bro nimekutambua means well for you. Kuna mtu anakwambia bro nimekutambua because kuna vile mfuko yako inakaa smart na kuna vile anadai kuinyemelea. So anyway, my point is keep it real, put yourself first, and it does not matter, always put yourself first.
Yeah.
And being a good person is not bad, but to what extent? That's the main question. So you can be a good person, but ukuwe na limit.
Yeah.
So yeah, that's all I can say. And yeah, it's been really nice having this conversation with you. Thank you guys for hosting me.
Karibu sana.
Yeah.
Karibu, karibu.
Hebu ambia watu hapo mahali wanaweza tupata, wa subscribe na kila kitu.
Guys, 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 let me tell you, subscribe to this YouTube channel. And yeah, just make sure to tell a friend, tell a friend that we are going to be giving you legit, awesome content, very, very influential talks. So yeah, stay tuned, guys. Now make sure you hit that subscribe button. Adios.
Was nice.
Peace.
Adios.
Be nice.
It's been real.
Peace out.
Another banger.
Another banger.
Aya, wazi man. It's been nice.
Leo mama wali.